Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema Tanzania inapoteza zaidi ya shilingi bilioni 340 kila mwaka kutokana na hali ya uchafu wa mazingira. Amezungumza hayo Disemba 6 wakati akihutubia wananchi wa kijiji cha Humekwa kilichopo wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma katika kuelekea uzinduzi wa awamu ya pili ya kampeni ya kitaifa ya usafi wa mazingira.
Nikajenga hiki hapa.
Ehe. Tofauti ya cha zamani na hiki,
Hiki ni kipo tofauti,
tofauti kubwa ni ipi?
kina ubora zaidi, maana nilichimba kwa kutumia hela, alafu tofali nilinunua, simenti pia nikanunua, pia na bati.
Ehe. Mhm. Ehe. Jumla umetumia shilingi ngapi mpaka umejenga choo?
Kama 55,000.
55,000 choo hichi. Hichi. Kila kitu. Waandishi wa habari mmemsikia. Kwa hiyo kutokuwa na choo ni, nataka niseme ni uzembe usiokubalika kwa kaya kutokuwa na choo. Hichi choo tumekipata kwa shilingi elfu. Kwa hiyo hata ukitaka kukiweka vizuri kwanza, lakini ni kizuri. Alafu na nini nilikuwa nasema issue ya drainage, si umeona hata kideki maji yanaenda huko.
Ya, ni kweli mheshimiwa. Ya. Alafu tena nadhani ile miongozo tuliyotengeneza ya ujenzi wa vyoo ya size pia tunayo standard ya hii ni ndogo.
Lakini ukubwa je, size hii ndogo lakini. Kwa hiyo maana umenipa moyo kwamba kumbe ukiwa na 100,000 mtu anaweza kujenga choo.
Tunayo ya futi 2.
Kama umejenga kwa 55,000.
Ndiyo.
Kwa hiyo ukitaka kukiwa kikubwa kidogo uwe na nafasi, 100,000 inatosha.
Ndiyo.
Haya, asante sana. Haya.
Mkazi wa kijiji hicho Cecilia Isaya ameiambia MCL Digital kuwa ujenzi wa choo chake haujagharimu kiasi kikubwa cha pesa.
Katika utekelezaji, kijiji kwa kushirikiana na wadau kilibaini uwepo wa jumla ya kaya 189 ndani ya kijiji ambazo hazikuwa na vyoo kabisa, ambazo ni sawa na 54% ya kaya zote katika kijiji. Aidha, kaya 158 hazikuwa na vyoo vya asili na kaya 2 tu ndizo zilikuwa na vyoo vya bomba.